Uongozi wa Yanga baada ya kukaa chini na muhusika mwenyewe na kumpa mapendekezo yao kwamba bwana, tutakuboreshea hiki, kama huko unaenda kupewa let's say milioni 50, hapa sisi tutakupa 40, lakini 40 hii tutakupa nafasi pia ya kucheza kama ambavyo ulivyokuwa unacheza awali, kwa sababu mikataba hiyo ipo pia, kwa sababu kuna hata kipa mmoja hapa alishakuweka kipengele kama hicho katika timu kubwa tu kwamba nicheze. Kwa hiyo inawezekana Mzize na yeye kuna vipengele vyake ambavyo amewapa Yanga na wamevitimiza na ameridhika na ofa yake. Unajua wachezaji hasa wanaotoka hapa kwetu wakienda kaskazini wanakutana na changamoto nyingi sana.
Ndio.
Tumeona kuna kesi kama Simon Msuva, na ushuhuda wa mtu kama Nixon Kibabage alirejea kutoka Difaa Al Jadid.
Difaa.
Off record tulikuwa tunazungumza changamoto alizokuwa anakutana nazo kule. Leo hii tumemwona Selemani Mwalimu amesajiliwa kwa pesa nyingi, lakini anatajwa kurejea tena hapa nchini kama alivyosema Ali. So kwa Mzize ameona bora nichukue hii pesa ambayo ni nyingi, lakini pia nina uhakika wa kucheza, sio mgeni wa klabu, tayari naimbwa na mashabiki wa klabu. Hiyo ni win to win situation kwa Yanga na kwa Mzize mwenyewe, kwa sababu Yanga wananufaika. Ofa ambayo wanaweza wakaja wakamuuza Mzize kwa msimu ujao ni tofauti na hii ilotajwa, kwa sababu tayari washamboreshea mkataba wake. Hapo katika mkataba sio tu mshahara, maana yake kutakuwa na posho fulani au hela fulani ya sign on fee, ya bonus, kuna bonus za goli, kuna labda vitu vingi unajua ambavyo watakuwa wamekubaliana nao, kwa sababu mi sio meneja wa Mzize, sitoweza kuvijua vyote, lakini lazima ameshawishika.
Naona.